Aligongwa na gari. Badala ya kumpa msaada, watu wakawa wanampiga picha, wengine wanalaumu. Lakini Musa alimsaidia akamuingiza kwenye taksi na kumpeleka hospitali. Lakini Musa hakujua kwamba aliyemsaidia ni baba yake mzazi.
Kabla ya kuanza hadithi hii, gonga like mwanangu, gonga kabisa, kisha niambie kwenye komenti umependezwa na nini kwenye hii hadithi. Bila kupoteza muda, tuanze.
Muda wa saa 11 jioni, jua lilikuwa linaelekea kuzama, anga ikiwa na mchanganyiko wa rangi za machungwa na buluu iliyochafuka. Barabara ya Kawawa pale Kinondoni ilikuwa na harakati za kawaida za jioni. Gari ndogo aina ya Toyota IST lilivurumisha kwa kasi na ghafla boom! Mlio wa ajabu ulivuruga vichwa vya wapita njia. Watu walikusanyika, wengine wakichukua video kwa simu, lakini kijana mmoja alikimbia moja kwa moja bila kusita. Aliinama akakagua hali ya mzee huyo ambaye alikuwa na damu mdomoni na uso wake ukiwa umevimba upande mmoja. "Baba, baba, usiongee sana, ngoja nikupatie msaada haraka," kijana huyo alisema kwa ujasiri huku akitafuta teksi kwa haraka. Alifanikiwa kumwingiza kwenye teksi, akamwelekeza dereva wapeleke hospitali ya Mwananyamala. Kijana huyo aliitwa Musa, mwenye miaka 25, fundi seremala mdogo anayefanya kazi kwenye karakana ya mbao mtaa wa Vigaeni. Hakuwahi kumwona baba yake tangu azaliwe. Hospitali ya Mwananyamala, chumba cha dharura kilikuwa na harufu ya dawa na kelele za wagonjwa na wauguzi waliokuwa bize. Musa alisimama nje ya chumba alipoingizwa yule mzee aliyeitwa kwa jina lake la utambulisho wa kitambulisho walichokikuta mfukoni, Haruni Selemani. Musa alitetemeka kidogo alipomwona daktari akimwita. "Damu nyingi amepoteza, lakini bado yupo hai. Amevunjika mbavu na mguu wa kushoto. Atahitaji upasuaji mdogo." Musa aliulizwa kama ni ndugu na bila kusita akasema, "Ndiyo, ni babu yangu." Alisema hivyo bila kujua kwa nini moyo wake ulimwambia aseme hivyo. Siku tatu zilipita. Mzee Haruni bado alikuwa hajazinduka kabisa, lakini alifumbua macho kidogo siku ya nne. Musa alikuwa amekaa pembeni tu akimlisha uji kwa kijiko kidogo. Mzee Haruni alimtazama kwa muda mrefu, macho yake yakijaa mshangao. "Wewe unaitwa nani kijana?" alimuuliza kwa sauti ya kukatakata. "Musa. Musa Juma," kijana alijibu. Mzee alishtuka, akajipapasa kifua kama kushtuka. "Musa Juma? Umesema Juma?" "Ndiyo, mama yangu anaitwa Rehema Juma." Mzee Haruni alianza kutetemeka, macho yake yakatoka machozi. Baada ya siku kadhaa waliongea sana. Musa alimwambia kuhusu maisha yake na mamake, mama ambaye hakuwahi kumwambia baba yake ni nani, zaidi ya kumwambia aliwahi kutoweka akiwa mjamzito. Mzee Haruni alizidi kuwa na shauku ya kumjua mama huyo. Alipoonyeshwa picha, alitetemeka kabisa. "Rehema, Mungu wangu, ndiyo mwanamke niliyempenda sana nikiwa kijana. Nilihamia Kenya kikazi, nikarudi baadaye nikamkosa. Aliniambia hajawahi kupata mtoto. Kumbe." Musa alishtuka. "Unamaanisha?" "Ndiyo mwanangu, mimi ndiyo baba yako. Mungu amekurudisha kwangu kwa njia hii ya ajabu." Musa hakuweza kusema neno. Alimwangalia tu mzee huyo ambaye moyo wake tayari ulikuwa umempenda tangu siku ya kwanza. Hakuamini kuwa huyo ndiye baba yake mzazi. Lakini swali likabaki, kwa nini mama alificha? Siku ya kutoka hospitali, Musa alimpeleka mzee Haruni kwao katika chumba kidogo alichokuwa akiishi Sinza kwa Remi. Alimtunza, akamsafishia, akampikia. Jirani zake wakabaki kushangaa kwa upendo wake wa kipekee kwa mzee huyo. Usiku mmoja, baada ya kula ugali wa muhogo na maharage, Musa alimuuliza mzee Haruni, "Baba, ulikuwa wapi miaka yote hii?" Mzee akamwangalia kwa huzuni. "Nilidanganywa kuwa mama yako aliolewa na mwanaume mwingine nikiwa Kenya. Nilirudi nikakuta amehama. Nilivunjika moyo, nikajifungia katika kazi na maisha ya upweke. Sikumwona tena, sikuamini kuwa niliacha damu yangu nyuma." Musa alishikwa na huruma. Alimkumbatia baba yake kwa nguvu. Usiku huo waliomba pamoja, machozi yakitiririka kwa wote. Siku moja Musa aliamua kumkutanisha baba yake na mama yake Rehema. Alimwambia mama yake aende kumpokea mzee mmoja aliyemsaidia. Hakumweleza mengi. Rehema alipomwona mlangoni, macho yakakutana. Alitetemeka, mikono ikatetemeka.
Haruni wewe! Rehema, mbona huku? Musa akasimama katikati yao akiwa ameduaa. Ndiyo mama, huyu hapa baba yangu, wewe na baba yako mmenificha wote ukweli huu. Rehema alianguka miguuni kwa mwanawe na kulia kwa sauti. Watu wa mtaa walijua familia ya Musa kama familia ya heshima, lakini walipoanza kusikia habari ya muungano wa wazazi wake baada ya miaka 25, kila mtu alitamani kujua undani. Mzee Haruni akaanza kubeba wajibu wake kama baba. Aliamua kumsaidia Musa kuinua karakana yake, akamtafutia mkopo, akawa anamshika mkono kwenye biashara. Lakini haikuwa rahisi. Majirani wengine walianza kunena, huyu mzee kaja sasa anataka kuharibu maisha ya kijana. Muda wote alikuwa wapi? Musa aliwaambia, huyu ni baba yangu, nimemsamehe na nitamheshimu hadi mwisho wa maisha yangu. Baada ya miezi 3, Musa alipata kandarasi kubwa ya kutengeneza samani za shule moja binafsi. Alimshirikisha baba yake kwenye kila hatua. Mzee Haruni hakuacha kumwambia jinsi alivyo na fahari kuwa baba wa kijana mwenye maono na heshima. Usiku mmoja Musa alipompeleka baba yake ufukweni Coco Beach kwa hewa safi, mzee alimtazama akasema, ningekufa siku ile bila kukuona, ningekuwa nimekufa maskini kabisa, hata kama nina mali. Musa alitabasamu. Na mimi ningekufa na nisingejua baba yangu ni nani, hiyo kwangu isingekuwa na maana kwenye maisha. Lakini maisha hayakukoma hapo. Wakati wakifurahia familia kuungana tena, mwanamke mmoja aliibuka. Mwanamke huyo alikuwa na mtoto wa kiume na kudai mtoto huyo ni wa Haruni pia, alizaliwa miaka mingi nyuma kabla hata ya Rehema. Aliibuka ghafla na kutishia kwenda mahakamani kudai urithi wa mali ya Haruni na haki ya mtoto wake. Siku mbili baada ya mwanamke huyo kuibuka, hali ndani ya familia ya Musa ilianza kubadilika. Tangu mama yake Rehema amkaribishe mzee Haruni nyumbani kwake kwa ajili ya chakula cha usiku, uhusiano wao ulikuwa unajengeka tena polepole. Lakini sasa hilo jambo la mwanamke mgeni aliyefika na mtoto wake lilileta msukosuko mpya. Mwanamke huyo alijitambulisha kwa jina la Sofia na mtoto wake wa kiume aliitwa Raymond, kijana wa miaka 20 mwenye sura ya upole lakini macho ya kutazama kwa makini kila mtu. Sofia alikuja akiwa amevalia kitenge cha kifahari akifuatana na mwanasheria wake. Walifika kwenye karakana ya Musa wakiwa na barua iliyoandikwa, tunaomba kikao cha familia ndani ya siku 7 kujadili hatma ya mtoto wangu Raymond ambaye ni damu ya mzee Haruni. Tunadhamiria kwenda kwenye utaratibu wa kisheria iwapo hatutapokelewa kwa heshima. Musa alishika kichwa. Hakuamini. Alimkabili baba yake usiku huo, wakati wamekaa sebuleni, taa ikiwa ya buluu hafifu na redio ikicheza kwa sauti ya chini wimbo wa zamani wa Zahiri Zorro. Baba, huyu mwanamke na kijana wake ni kweli wana uhusiano na wewe? Musa aliuliza kwa sauti ya chini lakini iliyobeba ukakasi wa ndani. Mzee Haruni alikaa kimya kwa muda mrefu. Akapumua kwa kina, macho yake yakitazama upande wa dirisha kana kwamba alikuwa akiyatafuta majibu angani. Mwanangu, hayo yalitokea zamani sana. Nilikuwa kijana wa miaka 26, nilikuwa na kazi nzuri bandarini Tanga. Nilimpenda Sofia kwa kipindi kifupi sana, lakini tulitengana. Sikutegemea kama alibeba ujauzito wangu. Hakuwahi kuniambia hadi leo. Musa alitetemeka. Kwa hiyo huyu Raymond ni kaka yangu? Kwa umri ni mdogo wako kwa miaka 5, alijibu Haruni. Kwa hiyo si kaka, bali ni mdogo wangu. Lakini ndani ya moyo wake Musa alihisi kitu kisichotulia. Je, huyu kijana na mama yake walikujaje ghafla sasa wakati baba yake ameshaanza kurejesha maisha? Na kwa nini wanakuja na mwanasheria badala ya kuja kama familia? Usiku huo Musa hakulala. Aliamka saa 9 usiku, akamkuta mama yake amekaa kitandani bila usingizi. Walizungumza kama mama na mwana kwa upole. Rehema alisema maneno machache sana. Musa, dunia haina mizani moja. Kuwa makini na kila hatua yako. Musa alitazama uso wa mama yake ukajawa na maswali zaidi ya majibu. Aliamua kuenda mwenyewe siku inayofuata kwa mpelelezi binafsi aliyekuwa anafahamiana naye tangu shule ya ufundi. Alimweleza kuhusu Sofia na Raymond. Akaomba apate historia yao kwa haraka kabla kikao hakijaitishwa. Siku 3 baadaye mpelelezi huyo akarejea na taarifa. Sofia alikuwa akiishi Nairobi kwa muda mrefu. Raymond aliwahi kufungwa kwa kosa la utapeli mwaka mmoja uliopita.
Hakukuwa na ushahidi wa moja kwa moja kwamba Haruni aliwahi kujua kuhusu ujauzito huo. Zaidi ya hayo, mama yake Raymond amekuwa kwenye madeni mazito kutokana na biashara iliyoanguka. Musa alishika taarifa hiyo kama mzigo mzito. Akajua moja kwa moja, Sofia hakuwa anatafuta baba wa mtoto wake, alikuwa anatafuta mali. Lakini bado alihitaji uthibitisho wa mwisho. Alitaka DNA. Alijua hawezi tu kukataa mtu asiyemjua pasipo ushahidi wa kisayansi. Akaamua kikao kifanyike na tupime damu wote. Jumamosi iliyofuata saa 4 asubuhi, kikao kilikuwa tayari kimeandaliwa kwenye ukumbi mdogo wa kijamii uliopo maeneo ya Mwenge. Meza kubwa ya mstatili ilipambwa kwa chupa za maji, viti vya plastiki na karatasi za maandishi. Wageni wote walifika. Mzee Haruni akiwa na Rehema na Musa, Sofia akiwa na mwanasheria wake na kijana wake Raymond. Wakili wa familia ya Musa pia alihudhuria kwa ushauri. Ukumbi ulijaa ukimya wa tahadhari. Watu walikuwa wakiangaliana kwa macho ya kuchunguza kuliko kusalimiana. Musa alikaa upande mmoja akiwa amevaa shati nyeupe na suruali ya jeans, uso wake ukiwa na maelezo ya mtu mwenye shaka lakini aliyejiandaa. Mwanasheria wa Sofia alianza kwa sauti ya utulivu lakini yenye shinikizo. Tunatambua kuwa mwanaume aitwaye Haruni Selemani ni baba wa mtoto wa mteja wangu aitwaye Raymond. Kwa miaka mingi wamekuwa wakiteseka bila msaada wowote, lakini sasa wanahitaji kutambuliwa kisheria kama familia. Tunapendekeza uandikisho wa haraka wa kuthibitisha ushiriki wa baba huyu kwa mtoto wake Raymond, ikiwemo haki ya urithi wa mali yake. Watu waliangaliana. Mzee Haruni alishusha pumzi ndefu. Alinyanyuka taratibu akisema, nakubaliana na madai kuwa niliwahi kuwa na uhusiano na Sofia, lakini sijawahi kupewa taarifa yoyote kuwa nilikuwa baba wa mtoto. Na katika mazingira haya, naomba jambo hili liamuliwe kisayansi. Napendekeza tupime DNA. Kama kweli ni damu yangu, nitampokea kama mwanangu. Lakini kama si kweli, sitaruhusu ujanja. Sauti zilitulia. Mwanasheria wa Sofia alikubali. Musa akatabasamu kwa ndani. Ndiyo hiyo hoja aliyotaka. Wiki iliyofuata, vipimo vya DNA vilichukuliwa kwenye maabara ya kisasa iliyopo Mikocheni. Musa hakusindikiza wala kuingilia lolote. Alikaa mbali, lakini macho yake yakimfuatilia Raymond kama mdudu asiyeeleweka. Kulikuwa na kitu ndani ya macho ya Raymond kisichokuwa halisi, kama anaigiza huruma, kama anahesabu hatua zake, kama anafanya maigizo ya udugu. Siku ya matokeo iliwadia. Mwanasheria wa familia ya Musa alifika kwanza akiwa na bahasha. Alimkabidhi Musa, kisha Musa alimkabidhi baba yake. Ukimya ulitawala sebuleni kwao. Haruni alifungua kwa mikono iliyotetemeka. Alisoma kwa sauti ya ndani, ulinganifu wa DNA kati ya Raymond, Sofia na Haruni Selemani umeonyesha kuwa uwezekano wa uhusiano wa baba na mtoto ni asilimia 0.00. Kimya. Ukimya mzito. Sofia alinyanyuka na kupokonya bahasha, akaisoma kwa haraka. Uso wake ulibadilika. Alitetemeka, halafu akasema kwa hasira, wamechakachua. Hii si sahihi. Wewe ni baba yake Raymond, hata kama vipimo vinakana. Wewe ni mnafiki tu unayetaka kukwepa wajibu. Musa alisimama taratibu akimwangalia mwanamke huyo kwa macho ya shauku ya kumzaba hata kofi. Huyu hapa ni baba yangu. Nilimkuta barabarani akiwa amejeruhiwa. Sikumsaidia kwa sababu ana mali au jina. Nilimsaidia kwa sababu moyo wangu uliniongoza. Na sitakubali mtu yoyote afanye uhusiano huu kuwa wa kisiasa wala kifedha. Hii familia imejengwa kwa ukweli na upendo, sio hila. Sofia akabaki akimwangalia Musa kwa hasira. Mwanawe Raymond alitoka nje kimya kimya, akijifuta jasho la aibu. Siku hiyo ilikuwa na maumivu, lakini pia faraja. Musa alimkumbatia baba yake kwa nguvu. Rehema akashika bega la mwanawe na kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi akasema, sasa nimeamini damu haipotei na haki haichelewagi. Mungu anajua namna ya kuunganisha familia hata baada ya miongo. Siku mbili baada ya matokeo ya DNA kuweka kila kitu wazi, maisha ya Musa yalionekana kurudi kwenye mstari wa utulivu. Hata hivyo, moyo wake bado ulikuwa na majeraha madogo. Si kwa sababu ya Sofia, bali kwa sababu ya namna watu walivyobadilika haraka, marafiki walioanza kumfuata kwa sababu ya baba yake na majirani waliokuwa wakiuliza maswali mengi ya kupitiliza kuhusu mali za mzee Haruni.
Musa alianza kujitenga na watu, akajikita zaidi kwenye kazi yake ya useremala. Alikuwa akienda kazini mapema na kurudi usiku akiwa amechoka, lakini mwenye amani. Baba yake sasa alikuwa akimsaidia kiushauri, wakati mama yake akiwa mhimili wa ndani wa faraja. Siku moja jioni, wakati wanakula chakula cha usiku, mzee Haruni alimtazama Musa kwa upole. "Musa, umekuwa kijana wa ajabu. Ulinikuta nikiwa sifai hata kumsimuliwa mtu, lakini ulinipokea kama baba. Nimejifunza kupitia wewe kuwa damu sio kitu pekee, bali ni moyo wa upendo unaoweka familia pamoja." Musa alitabasamu na kusema kwa sauti ya unyenyekevu, "Kuna watu wana damu moja, lakini ni maadui. Lakini kuna watu wana tofauti ya kila kitu, lakini wakawa ndugu wa kweli. Wewe ni baba yangu. Umechelewa lakini umefika. Ndiyo maana sikuruhusu uondoke." Usiku huo waliendelea kuzungumza kwa muda mrefu. Mzee Haruni akaanza kumweleza Musa kuhusu historia ya familia yake, kuhusu ndugu zake waliopo Mtwara, kuhusu kiwanja chake kule Bagamoyo na hata kuhusu uamuzi wake wa kuandika wosia. "Ikifika siku nitakapoondoka duniani, nataka kila kitu changu kiende kwako wewe Musa. Nimeshapitia kwa wakili wangu. Sitaki mali zangu zibishaniwe na watu waliokaa kimya kipindi maisha yangu yote. Ulinipokea kwa moyo, nitakupa maisha yangu." Musa aliganda. Hakutaka kuzungumzia mambo ya urithi wala kifo. Alimwangalia baba yake na kusema kwa sauti yenye hisia, "Baba, bado hujanifunza kutumia kompyuta. Bado hatujaenda Bagamoyo tukapiga picha ya pamoja. Bado sijakutambulisha kwa mchumba wangu. Usifikirie kifo kabla hujawa rafiki yangu kikamilifu." Walicheka wote watatu, Musa, mama yake Rehema na mzee Haruni. Ilikuwa mara ya kwanza walipiga kicheko cha pamoja kama familia kamili. Lakini siku hiyo hiyo usiku, msiba ulitokea upande mwingine. Mzee Haruni alipokea simu kutoka kwa mdogo wake aliyekuwa akiishi Mtwara. Simu hiyo ilimwarifu kuwa nyumba ya familia yao iliyokuwa kijijini Mbuo ilikuwa imeteketea kwa moto. Chanzo cha moto hakikujulikana bado, lakini mali zote zilizokuwa ndani pamoja na hati za ardhi na kumbukumbu muhimu ziliteketea. Mzee Haruni alitetemeka. Ilikuwa kama ndoto mbaya isiyomalizika. Musa alimwona baba yake akitetemeka kwa machozi, akasema kwa sauti ya pole, "Baba, tunaanza upya. Mali haiwezi kuja juu ya uhai. Tuende Mtwara, tusimame kama wanaume. Nitakuwa nyuma yako." Siku iliyofuata walipanda basi la saa 2 asubuhi kuelekea Mtwara. Safari ilikuwa ndefu ya saa 11, lakini ilikuwa safari ya matumaini. Barabarani, Musa alishika mkono wa baba yake kwa muda mrefu. Akamwambia, "Baba, hii si safari ya kwenda kutafuta mali. Hii ni safari ya kuokoa heshima ya jina lako. Na mimi nipo pamoja na wewe hadi mwisho." Safari ya kuelekea Mtwara ilikuwa ndefu, ya ukimya mwingi na tafakari nzito. Wakiwa ndani ya basi dogo la abiria, Musa na baba yake walikaa siti za nyuma, pembeni ya dirisha, wakitazama milima na vijiji vya mbali kwa macho yasiyo na maneno mengi. Rehema hakusafiri nao, alibaki Dar es Salaam kwa sababu ya afya yake, lakini alimshika mkono Musa kabla ya safari na kumwambia, "Mwangalie baba yako kama mtoto mdogo. Ukimwacha aporomoke, wewe ndiye utaanguka naye." Walipofika Mtwara jioni ya saa 1 kasoro, walipokelewa na harufu ya chumvi kutoka baharini, upepo wa jioni na giza lililovamia mtaa wa Mbuo. Walisimama mbele ya jengo lililokuwa limeungua, mabaki ya nyumba ya familia ya Haruni. Ukuta mmoja tu uliobaki kusimama, milango yote ilikuwa imeungua, dari lililokuwa la mabati sasa lilififia na kuwa masalia ya chuma kilichopinda. Mzee Haruni alitetemeka kwa uchungu. Alitembea taratibu kuelekea kwenye nguzo ya mlango iliyobaki, akapiga magoti chini yake. Akachukua vumbi kidogo kwa mkono, akakiangalia na kusema, "Hii ndiyo historia yangu yote, Musa. Hapa ndipo nilizaliwa. Hapa ndipo nilimzika mama yangu. Hapa ndipo nilichora maisha yangu kabla sijafeli kwenye mapenzi ya maisha." Musa alimsogelea polepole, akamwekea mkono begani. "Baba, moto umechukua jengo, si kumbukumbu. Maisha hayako kwenye kuta, yako kwenye moyo. Bado una nafasi ya kujenga upya kama tulivyojenga sisi wawili." Walikaa hapo kwa dakika kadhaa. Ndipo mdogo wa Haruni, mzee Amini, akafika. Mzee huyo alikuwa mfupi, mwenye ndevu nyeupe na uso uliojaa mikunjo ya hekima. Alimkumbatia kaka yake Haruni kwa nguvu, machozi yakimtoka.
Nisamehe kaka yangu, nilikuwa safarini Nachingwea siku moto ulipotokea. Watoto walikuwa wenyewe, hawakuweza kuokoa chochote. Haruni alimkumbatia na kusema kwa sauti ya uvumilivu, yote tumemkabidhi Mungu, ndugu yangu. Tusikate tamaa. Lakini hakika habari ya kusikitisha zaidi haikuwa tu moto, bali taarifa aliyoletewa usiku huo. Mdogo wake Haruni alimweleza kwamba mtu mmoja anayejulikana kijijini kama Kasim Fundi alionekana siku chache kabla ya moto akizunguka nyumba hiyo kwa mashaka. Wengi walimwona karibu na geti wakijifanya anatafuta mteja wa kuchonga samani. Lakini alipohojiwa baadaye, akasema alikuja kuchukua deni la mbao kwa familia ya Haruni ambalo halikuwepo kwenye kumbukumbu yoyote. Musa aliposikia hilo, alisimama na macho yakawa makali. Alikuwa amesikia jina hilo Kasim Fundi alipokuwa akifanya kazi katika soko la Mwenge. Alikuwa mtu wa majungu, mchonganishi na alishawahi kutajwa kwenye visa vya wizi wa mali na moto wa ghafla kwenye karakana mbili jijini Dar es Salaam. Kasim, huyu jamaa anahusikaje na maisha ya familia yetu? Musa alijiuliza kwa sauti ya ndani. Alipolala usiku huo kwenye mkeka wa nyumba ya jirani aliyowakaribisha, Musa hakuweza kupata usingizi. Aliamka saa 9 usiku, akaandika kila kitu alichosikia juu ya Kasim kwenye daftari lake la mfukoni. Akaamua kwamba hatarudi Dar bila ukweli kamili. Kwa mara ya kwanza alihisi hasira ya kweli dhidi ya mtu aliyewahi kuharibu ndoto ya baba yake. Siku iliyofuata, Musa aliambatana na mzee Haruni hadi kituo kidogo cha polisi kilichokuwa Mbuo. Walitoa taarifa rasmi juu ya tuhuma za mtu aitwaye Kasim Fundi. Polisi waliandika, lakini kama kawaida ya vijiji mambo huenda polepole. Lakini Musa hakuwa wa kusubiri. Aliamua kuchukua hatua zaidi. Alirudi mjini, akaanza kufuatilia alipo Kasim kupitia kwa marafiki zake wa zamani waliokuwa mafundi mjini Mikindani. Walimweleza kuwa Kasim alionekana siku 2 zilizopita akiuza mbao nyingi kwa haraka. Ni mbao alizipata wapi? Musa aliuliza. Mbao safi kabisa, za kitanda na kabati. Alisema ni oda ya mtu aliyeshindwa kumlipa, kwa hiyo kaziuza mwenyewe. Musa alihisi kama kifua chake kinachoma. Alielewa sasa. Kasim si tu alihusika na moto, bali pia aliiba baadhi ya vitu kabla ya kuchoma nyumba. Alitaka kufuta ushahidi. Usiku huo, Musa alimpigia simu baba yake. Baba, nimeshaanza kufungua pazia. Nina imani tutapata haki. Lakini nataka uniwe radhi, maana nitatumia nguvu zote kuhakikisha Kasim anaonja machozi ya familia aliyoitesa. Haruni alikaa kimya, kisha akasema kwa sauti ya kiupole, lakini yenye msisitizo. Mwanangu, haki bila chuki ndiyo njia ya wenye hekima. Usilipe moto kwa moto. Tutamlaza kwenye sheria. Musa akatulia, lakini ndani yake moto ukawaka upya. Sasa si tu alimsaidia baba yake, sasa anapigania historia ya familia. Jumatano ya asubuhi, wiki moja baada ya kurejea kutoka Mtwara, Musa alipanda gari aina ya Noah aliyokodi kutoka kwa rafiki yake Said kwa ajili ya kazi maalum. Alikuwa amepata taarifa kamili kutoka kwa rafiki yake ambaye alikuwa na uhusiano wa karibu na baadhi ya watu wa ndani wa soko la mbao Kariakoo kwamba Kasim Fundi alikuwa ameonekana mara ya mwisho kwenye gereji ya uhandisi Mbagala rangi tatu akitengeneza pikipiki yake. Musa aliambatana na polisi waliokuwa wamepewa taarifa rasmi na walikwenda moja kwa moja hadi eneo hilo. Walimkuta Kasim akiwa anakunywa soda mbele ya kibanda cha fundi, akiwa hana hata chembe ya hofu. Alipowaona alisimama haraka, sura ikabadilika. Musa! E, kaka vipi? Tumekutana tena, alijaribu kucheka. Musa alimtazama kwa jicho la juu chini, bila kuonyesha hisia yoyote. Polisi wawili waliomfuata walimweleza, tuna hati ya kumkamata Kasim Fundi kwa tuhuma za hujuma ya mali na uharibifu wa makusudi wa nyumba ya familia ya Haruni Selemani kule Mtwara. Kasim alijaribu kukimbia, lakini kijana wa usalama alimshtukia mapema. Alikamatwa pale pale, akafungwa pingu na kufikishwa kituoni. Kasim alifungwa rumande akisubiri kesi kusikilizwa mahakamani. Miezi miwili baadaye, mahakama ya mwanzo ya Mtwara ilimhukumu Kasim kifungo cha miaka 7 jela kwa kosa la wizi na kuharibu mali ya familia kwa makusudi. Wanakijiji walikusanyika kushuhudia hukumu hiyo. Mzee Haruni alikuwepo akiwa amevaa suti nyeusi ya kawaida, lakini uso wake umejaa utulivu. Siku chache baadaye walirejea Dar es Salaam. Musa aliendelea na karakana yake, na siku moja ya Jumamosi walipokuwa wameketi uwanjani nje ya nyumba yao ndogo, Musa alimsogelea baba yake aliyekuwa anakunywa juisi taratibu, kisha akasema kwa tabasamu, "Baba, kuna kitu nataka nikuambie leo." Haruni alimtazama kwa shauku. Musa akamwambia, "Nampenda msichana mmoja, anaitwa Salma. Naomba unisaidie kwenda kumwomba rasmi kwao mwezi ujao." Haruni alitabasamu, machozi yakimtoka. "Mwanangu, sasa kweli historia inajengwa upya. Tuende wote, maana safari hii hatutachelewa tena. Umekuwa ni sahihi na wewe kuwa na familia sasa, ili uijue dunia vyema. Maisha ni upendo na amani. Wewe na mama yako mumenishibisha hayo kwangu, nawapenda sana.
Asante sana kwa kufuatilia hadithi hii. Niandikie ulichojifunza kwenye komenti. Usisahau kulike na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bye bye.